Na hao ndio wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wakifanya mazoezi ya viungo, ikiwa leo ni Jumamosi ya tarehe 23 Media Day, na namuona Mudathir Yahya, namuona Baleke, wachezaji wako wengi wengi wengi, Pacome Zouzoua wakifanya mazoezi ya viungo kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal, mchezo ambao utapigwa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Scouts wa kuendesha mazoezi haya wapo pia wanaendelea na mazoezi, na ni mazoezi ya viungo kunyoosha misuli ya viungo. Namuona yuko pale Jonas Mkude pamoja na Clatous Chota Chama, lakini pia nawaona wachezaji wengi sana Dar es Salaam Young Africans wakiendelea na mazoezi ya viungo, kwa lugha nyingine wakipasha misuli. Ni kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika utakaopigwa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa dhidi ya Al Hilal. Ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wakifanya mazoezi ya viungo kuimarisha misuli yao ili waweze kujifua vizuri. Waswahili wanasema kujifua dafu. Ni katika kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 11, mchezo ambao Dar es Salaam Young Africans watafuana au watachuana vikali na Al Hilal. Mazoezi ya viungo hayo. Aziz Ki namuona Mudathir Yahya, wachezaji wote wa kikosi cha kwanza na wale wa substitution wapo hapa Benjamin Mkapa kufanya mazoezi.
Kama ulivyoona hapo wakiwa wanafanya mazoezi ya kunyosha misuli yao kujiandaa na mazoezi haya.
Naam, hayo kama nilivyokueleza hapo awali ni mazoezi ya kupasha misuli kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Yanga. Ikiwa leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, ni katika kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Al Hilal utakaopigwa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 11, Media Day bwana. Waandishi wa habari ni wengi sana ambao wamekuja waandishi wa habari wamekuja kuchukua taarifa mbalimbali, kuangalia ni kwa namna gani kikosi hiki kinaweza kujiandaa, ni kwa namna gani kikosi hiki kinajidhatiti ili kuweza kufuana, ili kuweza kushindana vilivyo na Dar es Salaam na kikosi cha Al Hilal.